Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, nimekutana tena, tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Rayvanny Vanny Boy, ameweza kushinda tuzo kwenye kipengele cha African Best Act, tuzo za HiPipo Music Awards ameweza kushinda, naye pia ameweza kushukuru mashabiki zake kwa kumwezesha kushinda wimbo ambao amesababisha au umepelekea mpaka kuchukua tuzo hiyo ni ule wa Mama Tetema Remix ambao amefanya yeye pamoja na msanii Maluma. Huo ndio umemsababisha akachukua tuzo hiyo. Kashukuru sana mashabiki na akasema kwamba ndani ya mwezi mmoja tu, imagine ndani ya mwezi mmoja tu baada ya ngoma hii kuwa imetoka, nimeshinda na tuzo jamani, nimepata na tuzo. Na akashukuru watu wa Uganda, asema kwamba Rayvanny na Maluma mambo ni moto sana. African Best Act 2022 2021. Afa akamtagi pale Clara Pablo, akamtagi pia Lua Vision. Anashukuru sana. Huyo ni Rayvanny ameweza kushinda HiPipo Music Awards 2021, inaitwa Level 1 Projects African Best Act winner ni Rayvanny and Maluma Mama Tetema. Alafu Rayvanny akasema kwamba winner, imagine just one month we have our trophy already. Love you from Uganda, Mama Tetema, Chui, Rayvanny, Maluma, mambo ni moto. Baba Levo alikuwa ni mtu wa kwanza hapo kuja kujitokeza kutia neno, kwa sababu ni mtu ambaye huwa anampenda na kumshabikia Rayvanny, anachokifanya, anavyopambana, anamfagilia sana, anamuelewa mwamba. Baba Levo anakuja kusema kwamba it's time to fly kwa Mr. Mayunga. It's time to fly kwa Mr. Mayunga. Si Mayunga ndo nani? Unasema kwamba happening like kimetokea na umeweza kaka, hongera sana. Wewe Kalima Story Official akisema kwamba tuzo za kununua hizo msitufanye sisi ni wajinga. Hizo ni tuzo za kununua. Unasema why everyone judge me after seeing my stories? Wana watu post picha za utupu jamani. Ah, hii dunia inakoelekea. Unasema kwamba asema Mungu tu pekee ndo anayejua, ukimwamini yeye na mimi utafanikiwa. Harmonize, Rayvanny, Harmonize aweza kukufikia kwa sababu unafanya na kinatokea, unafanya na kina happen. Anasema kwamba we love you, we love you forever and ever. Wanasema international act sio. Anasema kwamba tumeshusha mzigo mpya karibuni. Wanasema kwamba wauza mitumba sio wauza nguo wapi? Okay. Wanasema kwamba mambo ni moto sana kaka, hongera kwako, hongera tena, big up. Wanasema kwamba congratulations kwako Rayvanny. Na watu wanaweka tu moto, wengine wanacheka. Sasa unashindwa kuelewa. Simpongeze tu jamani, hata mwandike tu hongera tu na pita zako au congratulations mapita kushoto. Sasa unaweka moto, unaweka maua, mambo yani jamani, hizi comment za moto zanivugaga ise. Huwa nawaza hivi wanao comment moto ni watu kweli au huwa ni mazombi manini, si unajua? Sometimes unakuta hata sio binadamu wa kawaida. Sasa kila kitu ni moto, kila kitu ni moto, ni moto, anapita tu moto. Sasa kwamba hii ndo maana halisi ya msanii, sio Konchumali Harmonize kutwa video za mibangi. Nakubali sana kaka, endelea hivyo hivyo. Wanasema kwamba hongera Chui, hongera, nijibu basi na mimi leo ni vimbe, lakini kaka nataka hicho tu. Ukishanijibu na mimi nijisikie ni miongoni mwa watu kati ya watu. Wanasema kwamba nguo za kiume original karibuni, msimu wa sikukuu tumeshusha. Okay. Wanasema kwamba akaunti hii inauzwa sawa. Wanasema kwamba family kama family, sisi ndo wenyewe. Wanasema kwamba ware twaruka kimataifa zaidi. Hatuna muda wa kucheka na kima. Yaani sisi mkituzingua tunawazingua pia. Hongera sana kwako mwamba. Ndio hivyo, unajua ukifanya kazi na mtu mkubwa pia jina lako linakuwa. Rayvanny kafanya ana target wasanii wakubwa. Kafanya kazi na Maluma sasa hivi imefika mbali. Na juzi kati anaweza kutuambia kwamba ana kazi pamoja na Justin Bieber. Hatujui ni Justin kwa sababu anaandika JB na sisi tunamjua JB huwa ni Justin Bieber. Kibongo bongo JB ni Jacobo, Steven yule Jacobo yule mwenye mwigizaji mwenye kitambi chake. Sasa hatujui anayeongelewa JB ni yupi. Tunasubiri tuone kama itakuwa ni Justin Bieber. Sisi tunasema kwamba muziki wetu unaenda global. Sasa hivi wasanii wetu wanafanya kinachotakiwa kifanywe na kinaonekana kwa jamii. Kitu kizuri sana. Anasema Chui, mnyama mkali sana kaka, endelea hivyo hivyo kuwakimbiza wanaokuona wewe ni msanii mdogo, watajutia. Unajua Rayvanny huwa anachukuliwa kama vile ni msanii ambaye bado ndio maana unasema kama wewe kutoka Wasafi utateseka sana, lakini huwa muongelei watu, huwa muongelei kama Rayvanny msanii ambaye anafanya vizuri. Ukiangalia hata kwenye YouTube zile watu waliotazama sana kwa mwezi, mara nyingi anakuwa wa pili, wa tatu, wa pili, wa tatu, lakini wanamsahau.
wanakuwaga wanaongelea tu kina Harmonize, wanaongea kina Alikiba, Rayvanny ameweka pembeni, lakini kashikaji fulani ambao kanapiga pesa kimya kimya, sio Rayvanny tu, hata kina Mbosso. Mbosso anapiga muziki wake unaenda, lakini watu huwa hawapendi kuongelea sana. Wanasema kwamba kwa hiyo umeshindwa, kwa hiyo mmemshinda Wizkid. Wanasema kwamba somebody tag for me, Mr. Chumali. Wanasema prrrr, wari twaluka kaka, hizo ndo zetu, hayo matuzo ndo ya kwetu sisi. Wanasema kwani Kirandagi anasemaje huko? Watu wache sisi hatushikiki, ni wa kimataifa, wataona wivu sana mwaka huu. Aliyepewa kapewa tu, na hatuna na wala hatujidai. Tuzo tunayo lakini hatujidai, wanajikuwa wenyewe. So kwamba kwani Harmonize yeye mwana huwa hapati tuzo au yeye sio msanii? Kwa nini huwa hapati tuzo au yeye sio msanii? Jamani, tuambizane. Wasema haya na wewe ukimwacha Paula wengine tutakufa na pressure. Usije ukamwacha Paula hata siku moja. Anaambiwa Rayvanny asimwache Paula kwa sababu akimwacha Paula kuna watu watakufa na pressure. Kuna watu ambao wanapenda Paula akiwa na Rayvanny, kuna watu wanapenda waone mkiwa pamoja. Kwa hiyo ukimwacha watakufa na pressure. Wasema hizo tuzo ni za kununua, usitusumbue sisi. Wasema Freemason ni kama wewe hukosei masharti, but chunga wasikubebe kama Kanumba au Ginimbi. Uko vizuri sana kaka. Kuimba mziki tu na Maluma ameshakuwa Freemason. Yaani Tanzania sisi kuendelea kwa Mwafrika inakuwa ni kazi sana, kwa sababu leo wengi wanakuwa na fikra ambazo ni chanya, ni negative, sio chanya. Chanya ni positive, Wanakuwa na hasi. Yaani wenyewe wanafikiaga tu kwamba kila kitu kinachotokea kwa huyu mtu fulani akifanikiwa ni Freemason. Kwa kufanya collab tu na kina Maluma ameshakuwa ni Freemason. Akili kichwani jamani, tufikirie vizuri. Sasa kwamba trophy ya mchongo hiyo kaka. Wanasema Uganda, wanasema kwamba family kama family, we love you so much. Wanasema kwamba Rayvanny anazidi kutusua tu anga za kimataifa. Hivyo hivyo kaka, hadi bosi wako sasa hivi naona haonekani wala hataji kwenye tuzo kama hizi. Wanasema kwamba tuzo za ulofa hizo hata wasanii wa Burundi wanachukua. High People Music Award ndio nini? Wanasema kwamba much respect kwako kaka. Wanasema kwamba piga kazi tu mzee. Wanasema kwamba congratulations my young. Wanasema kama unampenda simulizi ni follow. Wanasema Global Way. Wanasema kwamba kaka posti picha ule Wasafi Bet official. Wanasema kwamba Vanny Boy, Vanny Boy. Wanasema kwamba asalamu alaikum. Ewe Muislamu, karibu katika peji yetu upate kujifunza mawaidha ya Uislamu na kumjua Masihi Jadar na Yajujon na Majuj. Semi sijui jamani, kumrazi. Wanasema kwamba we love the hate. Wanasema kwamba ni tuzo ya wapi hizi jamani? Wanasema kwamba keep up bro, man and law the music industry in Tanzania. Hawakuongelei lakini upo, hawakuongelei lakini upo. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, weka komenti yako hapo chini.